Bunge la Korea Kusini limepiga kura Jumamosi hii kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol kutokana na jaribio lake lililoshindwa la kutangaza sheria ya kijeshi iliyodumu kwa muda mfupi. Kati ya wabunge 300, wabunge 204 wamepiga kura ya kumwondoa rais madarakani kwa madai ya uasi, huku 85 wakipiga kura ya kupinga. Watatu hawakupiga kura huku kura nane zikibatilishwa. Spika wa bunge Woo Won-shik amesema kuondolewa kwa Yoon madarakani ni matokeo yaliyochochewa na hamu kubwa ya watu kuhusiana na demokrasia, ujasiri na kujitolea. Mamlaka na majukumu ya uraisi ya Yoon sasa yamesitishwa na Waziri Mkuu Han Duck-soo atachukua uongozi wake pindi nakala za hati za kuondolewa kwake madarakani zitakapowasilishwa kwa Yoon kwa Mahakama ya Katiba. Mahakama ya Katiba ya Korea Kusini ina hadi siku 180 kutoa uamuzi kuhusiana na mustakabali wa Yoon ikiwa itamfukuza rais au atarejeshewa mamlaka yake. Iwapo ataondolewa madarakani, uchaguzi wa taifa unapaswa kufanyika kumchagua mrithi wake ndani ya siku 60. Hii ni mara ya pili kwa bunge la taifa kupigia kura hoja ya kuondolewa kwa Yoon. Jumamosi iliyopita, Yoon alisalimika kwa kura za kumwondoa madarakani baada ya wabunge wengi wa chama tawala kususia kura hizo siku ya Jumamosi iliyopita.